Ndani kabisa Aziz Ki inaonekana kuna mahala ameshadondoka saini
Ameshaegemea upande mmoja.
tayari. Kwanza weekend hii hapa unajua ilibuka, kulikuwa kuna kama barua ya kuomba kumsajili, na ilikuwa inaonekana kama imetoka Simba, na Simba wakawa wameikanusha kwamba ile sio ya kwao, maana ilikuwa ina details nyingi sana kuhusiana na mshahara wake, signing fee yenyewe iko namna gani.
Sio ya kwao. Mshahara, mkataba utakavyokuwa. Ndio.
Ya Simba wakakanusha kwamba ni fake, sio kweli, sio.
Ndio, sio kweli.
Sasa za chini kabisa inavyoonekana huyu mwamba anaelekea Jangwani.
Kuna mtu kathibitisha?
Si habari za kidukuzi,
Sasa mbona picha zenyewe nazo zinaonekana za kueditiwa?
sio za kueditiwa, hizo zinatoka kama za kueditiwa.
Za kweli?
Picha moja ambayo ili trendi sana ni ile ambayo alikuwa anaonekana Aziz Ki yuko mezani na Engineer Hersi,
Ndio.
Ile ndo ambayo mimi nimeiona pekee.
alafu kuna na
Kitaalamu imekaa imeeditiwa ile.
Haijaeditiwa, lakini sio lazima kwamba walimalizana. Si unajua eh?
ndio, lakini
Sio lazima.
Labda inawezekana wamemalizana, lakini wanasubiri official nani ile kwa ajili, si unajua mapambo nini nini,
Ila mbona usajili wa Bongo umekuwa kutishana?
kwa sababu ya ushabiki wake.
We Nunez umeona anasajiliwa na Liverpool, umewasikia Liverpool anavujisha vitu.
Everton hawana ubavu. Everton hawana ubavu wa kuwagombea nao.
Bwana, Skura United, kwani hivyo tunaweza kwa wapinzani moja kwa moja wa Liverpool kwa sasa hivi tunavyozungumza.
Sasa si hapa hii si Simba na Yanga, kule si Liverpool na Everton.
Kuna City sasa hivi ni City na Liverpool.
Hawana sehemu hiyo.
Hawana
Wao washachukua Haaland.
Mzigo umekamilika, tuweke hadharani au za ndani pia uko mtaani huko. Kampeni kwamba mimi ndo nastahili kuchukua hii nafasi.
wanataka kuihusisha nini na kampeni hiyo eh?
Mimi ndo mtu sahihi. No comment yo.
Sasa uone kwamba kama umeshindwa kumsajili Aziz Ki na ushafikia umekaa hatua ile, bado si watu wanakushtumu.
Maana watu wako busy na uchaguzi,
Yaani watu wanataka ushawishi, yani unatengeneza ushawishi fulani kwamba nitakalo linawezekana. Si lazima rais awe na nguvu.
Mgombea mwenyewe mmoja, hilo tatizo na
Au ndio tuko kwenye mikono salama, atakalo linawezekana.
mtu kayapima maji kayaona haya ni marefu, bidi akae pembeni eh?
Lazima uingie na kiki nzito kwenye uchaguzi.
ifanikiwe sasa.
Lakini Ahmed, chukua hii kutoka kwangu hii. Chukua hii kutoka kwangu.
Kutoka kwako nachukua.
Ichukue kutoka kwangu.
Ndio.
Kazi imeisha.
Wewe tena.
Kazi imeisha. Leo tarehe ngapi leo?
Leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 6
Isipokuwa kweli basi mimi nitakuwa naondoka hapa.
mwaka 2022. Unamsikia huyo bwana?
Naniliu Abasi atakata clip.
Isipokuwa kweli.
Labda umeanzisha redio yako. Utajuaje sasa?
Wewe mkule, una uhakika kiasi hicho?
Mimi nakwambia isipokuwa kweli basi mimi naondoka hapa.
Sawa, hii clip Abasi ataikata.
Unaondoka kwenye kiti, unaondoka wapi?
Na naomba na vijana waisevu hii, vijana wetu wa digital pale waichukue.
Unaondoka kwenye kiti ama Wasafi?
Unaacha kazi.
Nanyanyuka hapa. Na waachie mikoba mimi naamsha.
Bwana hii.
Sawa.
Utakuwa umeanza likizo kwa nchi yako.
Lakini
Nafikiri wanahabari pia tuna play part kubwa sana katika hili.
Mtandaoni.
Mtandaoni huko.
Yeah.
Especially watu wenye followership kubwa.
yes, na
Wanakuza sana hizi topics, wanawakuza sana wachezaji, na mwisho wa siku kwa sababu hakuna research ya kutosha, kama ulivyosema scouting system hakuna ya maana, na wakati mwingine hata vilabu huwa vinadondokea humo humo.
Exactly.
washawahi kula za uso.
Si ndio bwana George Magere?
Nafikiri
Kwa sababu George Magere sasa hivi unaaminika, pengine ukianza kumzungumzia mchezaji ukataja sifa zake, jinsi ambavyo ana uwezo, ana impact kwa timu fulani, ni rahisi kwa baadhi ya viongozi kukusikiliza.
Ndo maana niliepuka kumzungumzia.
Hujamzungumzia kabisa.
Ndo maana niliamua tu kunyamaza, ni sitaki kudanganya umma. Yes, mechi mbili zinaweza zikakwambia kitu, lakini kwangu mimi mechi mbili ni chache sana kuweza kuconclude ni aina gani ya mchezaji. Ndio unaiona picha
Kabla George hujaendelea, kwani Anwar, hebu nani takwimu za Aziz Ki?
Atakuja hapa atatupatia takwimu hizo. Atatupatia takwimu hizo.
Yaani kwa mechi mbili inaweza kukupa Sura fulani, kwa sababu mchezaji unamuona uwanjani jinsi anavyo operate. Amecheza hapa kwa Mkapa na amecheza kule mechi ya marudiano ilichezwa Benin kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani anavyocheza, unaona okay, kuna mchezaji humu ndani. Lakini siwezi mimi kuweka hitimisho katika mechi mbili hizo nilizomwangalia. Mchezaji mzuri, yes, mzuri. Nini ambacho anaweza akakifanya kwa muda mrefu, I don't know, kwa sababu sijamuona zaidi ya mechi mbili. Kwa hiyo nitakuwa mwongo sana. Na ndio maana niliepuka kwamba anaenda wapi, anaenda vipi, atafanya kitu gani, atafanya vipi.
Na Joji, wewe unazungumzia kama kocha unazungumzia hizo mechi mbili, lakini wenzetu package ya kumchukua mchezaji ina include vitu vingi, attitude kwamba ataweza kuadapt vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Vitu vingi sana. Yes.
Wanaomuona mchezaji nasikia kama Chiko Ushindi wanakwambia sio masiara mazoezini. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo hiyo uwezo of course ni ya kwanza.
Na ndio maana
Sawa, unaweza ukamwona sawa kwenye mechi mbili, sio dhambi.
Lakini sio dhambi.
sio dhambi, yes.
Lakini
Baada ya hapo,
Na yeah.
package sasa ya kujiridhisha vitu vingine.
Kwa sababu pia
kwa sababu Klopp hata Nunez kamuona kwenye mechi alizokutana nazo.
lakini ana scout ambao
Si ajabu alishamuona huko pale
Exactly.
yes, yeah.
alikuwa anahitimisha.
Kwa hiyo na ukweli ni kwamba unaweza ukamwona mchezaji hata kwa mwaka mzima na bado akaja kwako asicheze kama unavyohitaji. Kwa hiyo kumuona zaidi ya mechi mbili pia sio kwamba ni suluhisho eti lazima umuone sana ndo ujiridhishe.
Yeah.
Unaweza ukamuona zaidi ya mechi hata 50, 60, alafu akija kwako asicheze kama unavyohitaji. Na unaweza ukamuona mechi mbili akaja kwako boom, akacheza vizuri.
Sawa bwana, shukran sana, shukran sana kwa Tigo, endelea kuenjoy na.